Naomba nikukaribishe tena katika kipindi chetu cha Trauma TZ na tunaendelea kukuza maarifa na uelewa katika maeneo mbalimbali. Leo hii nitaangazia eneo la malezi na katika eneo la malezi naomba niguse eneo moja ambalo tunasema nguvu ya mahusiano katika malezi ya mtoto. Ni vyema ukajua kama mlezi, ubongo wetu umeumbwa kwa namna ya kuhusiana zaidi, namna ya kuwa na mahusiano. Na kupitia mahusiano chanya ndipo ambapo ubongo huwa unajengwa. Na hii tunasema kuna kitu tunasema katika malezi save and return relationship. Tunaposema mahusiano ya save and return ni kama vile ambavyo tunapoongea na wewe tukiwa tunajibizana, ule mjibizano kwamba naongea unajibu na wewe unaongea mimi najibu. Hivyo ndio ambayo tunasema save and return relationship. Sasa kupitia mahusiano hayo ya majibizano chanya kati ya mzazi na mlezi au hata mtoto na mtoto mwenzake, ndio huwaga yanajenga ule ubongo, na ubongo unakuwa kwa kasi zaidi katika miaka ya mwanzo. Hili tumekuwa tukizungumza sana. Kwa hiyo ubongo umeandaliwa mazingira ya kustawi kupitia mahusiano. Bila mahusiano ni ngumu sana kwa ubongo wa mtoto kukua kwa kasi, na hivyo ubongo huwa unasinyaa endapo mtoto hapati mahusiano chanya kutoka katika jamii inayozunguka au mazingira ambayo yanamzunguka. Ndio maana tunasema kama mzazi au mlezi, kwa siku inapasa utenge angalau dakika 15 zenye maana za kucheza na mtoto. Na kingine ambacho kinaharibu sana mahusiano ni pale ambapo mtoto mdogo unaanza kumpa vifaa vya teknolojia aanze kuvitumia. Pale anapoanza kuvitumia, ina maana vifaa vingi vya teknolojia vina ile tunasema save to, havina ile return. Yaani hakuna ule mjibizano. Kama ataangalia katuni, ataangalia katuni inaenda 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 inaenda, sio kama njia mbili, mawasiliano ambayo tunasema ni njia mbili, kwamba nakuzungumzisha na wewe unajibu. Hilo jambo halipo kwenye vifaa vingi vya teknolojia. Na ndio maana sasa watoto wengi ambao watapata changamoto hii ya kutopata mahusiano chanya huwa wanapata changamoto katika eneo la lugha. Eneo la ubongo linaloratibu lugha hukua kwa spidi ndogo sana. Lakini pia eneo lingine ambalo utagundua kwamba mtoto huyu hapati mahusiano chanya mazuri ni eneo la kijamii. Unaweza ukamwambia mwanao nenda kachukue hichi, unakuta anaendelea kufanya kile ambacho anafanya. Au fulani unamuita jina lake, lakini anaendelea kufanya kile anachofanya, hakuitikii. Kwa nini? Ujue huyu mtoto amezoea kupata yale mawasiliano ya njia moja, au tunasema ambayo yana save tu, hayana return. Kwa hiyo hayana mrejesho. Kwa hiyo ndio maana labda kama anaangalia TV, anaangalia katuni, anatumia hizi simu, gadgets mbalimbali, inapelekea kwamba ubongo wake unakuwa umetengenezwa kwa njia moja ambayo ni save tu, hauna return. Nini tufanye sasa kama wazazi? Inabidi tutenge huo muda ambao tumesema angalau dakika 15 kulingana na umri wa mtoto, uwe na shughuli ambazo zina mjibizano. Hiyo save and return ni jambo la muhimu sana. Lakini pili, tuhakikishe watoto wetu hawatumii sana vifaa vya teknolojia ambavyo vina save tu, havina return. Vifaa hivi vinamaanisha kama kompyuta, simu, TV, hivyo vyote, kwa sababu matumizi ya hivyo vifaa vya teknolojia ambavyo vina save tu havina return vinapelekea changamoto katika ukuaji wa maeneo ambayo nimeyaainisha. Lakini pia ukifuatilia Shirika la Afya Duniani limetoa wastani wa matumizi ya tunasema screen. Ile screen mtoto anaweza akawa kwenye screen kwa muda gani au anapaswa kuwa kwa muda gani kulingana na umri wake. Kimsingi watoto wote ambao miaka 3 kuja chini tunasema ni zero screen. Hawapaswi kabisa kuangalia screen yoyote, kwa sababu wao inabidi washiriki shughuli mbalimbali. Ndio maana inabidi uwe na michezo mbalimbali pale nyumbani au katika mazingira ambayo mtoto anayatumia muda mwingi, ili muda mwingi ziwe ni shughuli au anafanya shughuli na sio tu kukaa hivi anaangalia screen mbalimbali kama hizo ambavyo nimetaja hizo aina za screen. Hili ni jambo la muhimu sana kwamba ubongo unastawi kwenye mahusiano na mahusiano yanahitaji mjibizano wa hizo njia mbili, au tunasema save and return relationship. Ubongo unapopata mahusiano chanya unastawi na kukua kwa kasi, ni kama mbolea ambayo inastawisha ubongo. Lakini pale ubongo ambapo haupati mahusiano chanya au mtoto hapati mahusiano chanya, Ni kama mazao ambayo yanakuwa yamekosa viinilishe, yamekosa madini au yamekosa mbolea. Wote tunajua kama muhindi au zao lolote likikosa mbolea huwa linadumaa na mazao yanakuwa mafupi, yanakuwa machache. Hivyo hivyo ndipo ambavyo inakuwa pia kwenye nini, ubongo wa mtoto, kwamba unaweza ukategemea mtoto huyu katika umri huu ilibidi awe anafanya kitu hichi, lakini utakuta hawezi kufanya. Shida ni nini? Changamoto ni kwamba haya mahusiano yenye mjibizano wa pande mbili yamekuwa hayafanyiki ipasavyo, na ndio maana mtoto sasa ana hatua nyingine za ukuaji ambazo ziko nyuma. Miaka iko mbele, lakini kiukuaji na kistadi yuko nyuma. Kwa sababu nini? Hakupata haya mahusiano chanya. Na bila shaka hata wewe, hata ulivyoendelea kukua, hata watu wazima, mara nyingi akili inatulia, mtu anakuwa na msongo wa mawazo anapopata mahusiano chanya. Kwa hiyo tujitahidi tuanze kujenga mahusiano chanya kwa watoto wetu, ili haya mahusiano yaweze kuwasaidia watoto kujenga msingi imara wa ukuaji na maendeleo wanapoendelea miaka ya mbele, baada ya miaka 5 na baadaye hata wanapokuwa watu wazima. Ninashukuru sana, litendee kazi jambo hili ili uboreshe mahusiano chanya kati ya wewe na mtoto wako.